Ya, unajua, najua Watanzania wengi sana wako keen kutaka kufahamu nini kinaendelea kuhusu transfer ya Mbwana Samatta kutoka Genk kujiunga na klabu ya Aston Villa. Unajua ni kwamba watu wengi ambao wamekuwa wakifuatilia hizi transfer wamekuwa wakisikia rumors na wakati mwingine wakipata tu kwamba klabu inamtaka mchezaji fulani, amekwenda amefanya medical, amepass medical, alafu unamuona kesho kwenye mechi. Ni kwa sababu kuna formalities zinakuwa zimekamilika huko nyuma. Kwa hiyo unaweza kukuta mchezaji ni Mwingereza labda anatoka ile European Union kwa maana ya nchi za Umoja wa Ulaya au ni Mwingereza. Kwa hiyo wao inakuwa ni rahisi sana kwa ajili ya kuprocess kibali cha kufanya kazi. Inakuwa ni issue fupi tu, na hizi procedures zinafanyika before wakati michakato mingine inakuwa inaendelea. Kwa hiyo kwenye issue ya Mbwana ni kwamba hiki kimya kilichopo ni kwenye kukamilisha formalities za kukamilisha usajili. Kwa hiyo sio kitu ambacho ni cha dakika moja bubaa kinakuwa kimekamilika. Kuna vitu vingi hapo katikati ambavyo inabidi viweke sawa, alafu baada hapo ndo klabu inakuja kumtangaza officially kama mchezaji amekamilika, amekamilisha kila kitu. Kwa huwezi kumtangaza mchezaji hata kama amefaulu medical, mmekubaliana club na club terms zenu, mchezaji na club wamekubaliana terms, lakini kuna vitu vingine vinavyofanyika behind the scene lazima vikamilike, hasa ule mchakato wa kupata kibali cha kufanya kazi. Kwa hiyo kwa sasa kila kitu kiko okay, kilichobaki ni hizo formalities zikamilike, then wamtangaze rasmi.